Ni kweli. Yaani kinyago nilichochonga mwenyewe kinanitisha. Moto niliokoka mwenyewe uniunguze. Unaanzia wapi? Maajabu haya.
Bana, ndugu yangu, jana nimekutana na vitu vya ajabu sana. Yaani vitu ambavyo nilikuwa naviona kwenye TV, jana nimeviona kwa macho.
Vitu gani hivyo ndugu yangu?
Sijui ndugu yangu nikuhadisiaje, lakini unajua nimekutana na jitu la ajabu kupita maelezo. Afu alikuwa amevalia nguo nyeusi.
Wewe. We mtoto yuko salama? Mtoto yuko salama kweli?
Hapana. Mimi sikuwa nyumbani mbona? Mimi sikuwa nyumbani. Mbona umestuka sana kusikia nimekutana na kitu cha ajabu? Alafu kitu cha kwanza kuulizia nitegemea unaulizia usalama wangu, lakini umeuliza kuhusu mtoto.
Zungu, twende tukampikie mtoto.
Naomba unisamehe. Najua mara nyingi nimekukosea sana, nimekuvunjia heshima, na leo nimekutana na wewe ili nikuombe samahani. Naomba uweze kunisamehe kakaangu. Kila ninapokutana na wewe, nafsi yangu inanisuta sana, na hata nikiwa nimekaa peke yangu, roho huwa inaniuma sana kwa sababu nilikukosea. Naomba uweze kunisamehe.
Sawa, nimekusamehe na nimekuelewa pia. Lakini dada yangu, jifunze sana busara na hekima. Punguza dharau. Usimdharau kila mtu ambaye unamuona katika macho yako. Itakuja kusaidia sana katika maisha yako.
Asante sana. Nimefurahi sana kwa kukubali msamaha wangu. Asante.
Sawa. Kwaheri.
Mnaweza mkanipa jibu kwamba kwa nini mmeshindwa kumdhibiti Roko?
Mkuu, tumejaribu kupambana naye, lakini ana nguvu sana.
Niliwaambia kwamba msukule hautakiwi kuliona jua kabla ya siku 21.
Naomba utusamehe mkuu.
Nikusamehe? Nikusamehe mara ngapi?
Mkuu anakuita.
Mwambie nakuja. Ondokeni.
Hivi kwa nini Chite anaonyeshwa kushtushwa sana na swala la huyu mtoto? Kwa sababu hata nilivyomwambia nimetokewa na kitu cha ajabu, nilitegemea ataumia au labda ataniuliza anaendeleaje, lakini cha ajabu ananiulizia kuhusu mtoto. Kuna nini kimejificha kati yake yeye na huyu mtoto? Au labda itakuwa tu anamuonea huruma. Itakuwa labda anamuonea huruma kwa sababu yeye ni mtoto mdogo na anahisi kwangu hawezi kupata malezi bora. Lakini hapana. Ngoja tuone.
Hivi ni ujinga gani unaofanya?
Kwako wewe ni ujinga, ila kwangu mimi naelewa ninachokifanya.
Na kuomba usitishe hicho unachokifanya.
Kusitisha itakuwa ni ngumu.
Alo, uko wapi kipenzi? Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa.
Unadharau wito wa kiongozi, au sio?
Hapana, ila nilikuwa katika ratiba za kuja huko.
Huo mchezo unaoleta utajuta.
Samahani mkuu, jioni nitakuwa hapo. Hata hii sikulikusudia, limefaa kutokea tu. Nakiri makosa mbele yako mkuu, nitakuja.